Wizara ya Fedha kupitia Idara ya Uendelezaji wa Sekta ya Fedha kwa kushirikiana na taasisi inayojishughulisha na masuala ya kijamii, yaani TACCI, inawaletea toleo la pili la filamu kuhusiana na masuala mbalimbali ya elimu ya fedha. Filamu hii ni mwendelezo wa utekelezaji wa programu ya utoaji wa elimu wa fedha kwa umma katika nyanja mbalimbali za sekta ya fedha. Katika filamu hii toleo la pili, masuala mbalimbali yanaangaziwa ikiwa pamoja na usimamizi wa fedha binafsi, umuhimu wa kupanga na kuzingatia bajeti, umuhimu wa uwekezaji na kuzingatia kuweka uwiano mzuri kati ya kipato, sherehe, majukumu na masuala mbalimbali ya kijamii. Tuzingatie msemo wa wahenga kuwa majuto ni mjukuu.
Ndio. Okay. Ah, no, hilo jambo nimekuachia wewe ndugu yangu. Kwa sababu najua wewe ni mtaalamu wa hayo mambo. Sawa, na mimi hapa naendelea na kusambaza kadi, na hapa ninavyozungumza ndio nipo kwenye harakati na kadi zimebaki sio nyingi sana. Ya. Ya. Oh. Poa vipi? Uko poa?
Niko poa.
Hii hapa sasa.
Ndio ile issue yetu.
Kadi yako hiyo sasa.
Basi sawa.
Nakutegemea sana.
Naanzaje kukuangusha mimi na wewe tena?
Najua huwezi kuniangusha.
Ah, siwezi kukuangusha mwanangu.
Au sio?
Basi ngoja mimi.
Haya, poa.
Poa, bye basi baadaye.
Poa poa. Ah, kaka.
Niambie ndugu yangu.
Safi, kwema.
Ah, namshukuru Mungu kwema.
Naona uko kwenye mihangaiko yako.
Bwana we ndo harakati zetu hizo kaka.
Sawa sawa. Sasa nimeona nikuletee mapema kadi yako.
Sawa.
Hii hapa.
Okay. Kwa hiyo masuala ya muda kila kitu kimejieleza.
Kila kitu kinajieleza. Kila kitu kinajieleza huko.
Bwana, mimi niseme asante sana.
Nashukuru sana.
Hamna shida kaka.
Asante sana.
Hongera sana bro.
Asante kaka.
Haya brother.
Ah.
Haya.
Shikamoo mama.
Marahaba, naona mpo. Marahaba.
Tupo.
Haya wanangu,
Naam mama.
Ndiyo mama.
haya kiwanja hiki.
Eh? Kiwanja tena kipo Kilakala, Kitarudii, ploti namba 5.
Ndio hicho ndo kiwanja pekee alichoacha marehemu baba yenu. Sasa nataka niwapeleke ili mkajue mipaka yenu.
Sawa mama, ni muhimu sana kwenda.
Ndio
Dada Moli, unapafahamu?
Mimi napafahamu. Tulikuwa tukienda wakati marehemu baba yuko hai. Wewe uko mdogo mdogo.
wewe haswa, yaani wewe haswa ndo muhimu, maana hujawahi kufika hata siku moja, na kile kiwanja kishakuwa dhahabu, kila mtu anakitaka.
Sawa mama, basi tukubalianeni siku ya kwenda.
Hapo sasa itabidi tusubiri mpaka harusi ya dadako kwanza ipite.
Mdogo wangu, kiwanja ni chetu.
Naam dada.
Usiwe na wasiwasi. Utapaona. Kama alivyosema mama hapa. Usiwe na wasiwasi kabisa, ila lililokuwepo kwa sasa mbele yetu ni harusi yangu mimi dada yako Moli.
Sawa, tuombe uhai na afya njema.
Sawa.
Asanteni wanangu.
Haya mama, mimi nipo ndani basi.
Haya. Haya.
Haya.
Haya, na wewe Moli. Vipi mwenzangu, hiyo shughuli inaendeleaje?
Mama, mbona unanitolea macho hivyo?
Kukukazia macho lazima. Maana mimi naona mambo hata sielewi. Usije ukanitia aibu.
Najua mama. Kweli siku hazigandi. Kuhusu maandalizi kwa upande wetu sio mabaya.
Sasa
Lakini michango
michango
inaenda polepole kweli. Yaani mpaka sielewi hii harusi ninayoitaka itakuwa kweli.
Kuhusu swala la michango mwanangu, sasa hivi changamoto kutokana na hali ya maisha.
Lakini usijali mwanangu, nitawaweka kwenye maombi na mambo Mungu atawasaidia tu.
Kweli mama? Asante.
Haya mwanangu, wala hata usijali.
Sawa mama. Basi mimi acha niende, nataka nipitie mjini nikajaribu gauni.
Gauni tena? Wewe si ulisema hutaki haya magauni mengine mengine?
Ndio. Mama, ni kweli nilisema sitaki. Lakini nimempata muuzaji anatoa magauni Uingereza na ni mazuri.
We.
Tayari kashaleta mzigo.
Haya, lakini uangalie na hali, usije ukataka mambo makubwa ukaingia kwenye madeni.
Mambo makubwa gani mama?
Mimi nimekwambia tu.
Ushaanza hivyo. Mimi nataka mambo yawe quality. Yaani mama, wewe utajua. Mimi acha kuja nini? Maana mkwe yako tayari uko mambo yashakuwa moto.
Haya, mimi nakutakia mema tu mwanangu.
Sawa mama.
Haya, uko kwenye magauni unaenda?
Mkwe wako anakuja kunipitia.
Jefu anakuja?
Anakuja. Alienda kulipia malipo ya awali ya ukumbi. Tena huyo kashafika. Acha mimi niende mama.
Haya, ngoja na mimi nije kumsalimia huko huko.
Haya, sawa.
Haya.
Haya, basi. Hey, naona kuna magauni mazuri.
Karibu.
Hey, jamani. Kama ile ni shilingi ngapi?
Kama ile hapa ni 1,800,000.
1,800,000. Ili milioni 5.
Milioni 5.
Nzuri.
Nzuri afu kubwa. Umeliona ilivyokuwa zuri?
Inamwaga vizuri kweli.
Nzuri sana.
Hebu na hii. Hii ni shilingi ngapi?
Kuna hili hapa na lenyewe the best 4,800,000. Je, tukutolee ulione vizuri.
4,800,000. Mkoba pale kwanza.
Hii itakuwa size yako, itakupendeza dada hii nguo. Alafu ni first edition. Nzito eh. Ni first edition, utalipenda sana, ni nzuri sana.
Alitakuwa zito sana hivi?
Hapana.
Nzuri.
Nguo kama hizi mwenzangu ndo alivaga Nandy kwenye harusi yake.
Wewe na mimi nitadamsha.
Karibu sana.
Kwa ni milioni ngapi?
Hii nitakuzia 4,500,000.
Sawa.
Oh, mama.
Vipi Jeff mwanangu?
Salama, shikamoo.
Hatuonani marahaba. Vipi mbona mabegi haya unasafiri?
Hapana, nipo tu mama, nipo. Nipo mama.
Nimeambiwa unaoa.
Ya, ni kweli mama, hata ili begi unaloliona ndio pilika pilika zenyewe hizi. Ni kweli, na hata hivyo tu mambo yamekuwa mengi na ndio maana nilishindwa kukupatia taarifa.
Kwa sababu tumeonana, naona ni bora nikukumbushe kuhusu pango.
Pango?
Pango.
Hakuna shida mama. Wala usijali.
Pango.
Mimi safari sitakuangusha.
Naomba ujitahidi sana. Naamini hutaniangusha.
Sitakuangusha mama.
Sawa. Ni kitu kizuri.
Vipi?
Shikamoo.
Marahaba kwenu.
Vipi?
Naomba begi, nishapata gauni tayari.
Okay. Basi nakuja. Nakuja.
Basi sawa vijana wangu, naona niwaache muendelee na pilika zenu.
Ngoja kidogo mama. Nisubiri. Kadi yako hii.
Asante mwanangu. Asanteni sana.
Haya mama.
Mimi naona niwaache muendelee.
Nashukuru sana mama.
Haya, asante.
Haya.
Haya.
Kwa nini ulimpa yule kadi yule mama? Kwa nini ulimpa kadi yule mama? Hii harusi ya watu quality, sio ya kila mtu. Hivi ukimpa kila mtu kadi, upekee wa harusi yetu utakuwa wapi?
More, kwa nini kwanza ulikuwa unamwangalia vile yule mama? Na ikiwa unajua kabisa yule ni mama mwenye nyumba yangu.
Alafu kumbuka yule ni mtu muhimu kwangu.
Mtu muhimu kwako na kwenye mambo yako, sio kwenye harusi yangu. Ehe, tena nimekumbuka baby. Hebu washa Bluetooth mpenzi wangu. Nikusikilizishe wimbo tutakaoingia na ukumbini siku ya harusi.
Okay.
Ehe, huo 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 huo. Na upenda wimbo huo. Hey. Siku hiyo sasa. Uko hapa na mimi niko hapa.
Sababu tumeonana. Naona ni bora nikukumbushe kuhusu pango.
Pango?
Pango.
Hakuna shida mama. Wala usijali.
Naomba ujitahidi sana. Naamini hutaniangusha.
Sitakuangusha mama.
Sawa.
Vipi mpenzi? Wewe umeusikiaje wimbo wetu?
Maureen, kiukweli nilikuwa mbali sana. Naomba niusikilize kesho utakapokuja kunisaidia kupiga hesabu ya makusanyo kabla ya kwenda kwenye kikao. Lakini pia utanifundisha na staili ya kucheza.
Basi baby, mimi ngoja niende.
Okay.
Okay, bye.
Hapo kwa hiyo si unatoka nalo eh?
Eh, hii nalibeba.
Ah, okay.
Bye baby.
Okay, bye.
Jamani, hebu kaeni kwa kutulia. Sawa? Kaeni kwa kutulia. Sawa, hata kama mmefika muda mrefu, kaeni basi kwa kufuata utaratibu. Lazima tufuate foleni jamani.
Inakuwaje unaingia tu hapo umetukuta tumepanga foleni?
Kaeni kwa kutulia. Lazima tufuate foleni.
Nimeleta rejesho.
Bado kidogo mama, kakae tutakuita.
Bado kidogo? Kwani huo si ndio muda mliotupangia? Nina shughuli kibao zinanisubiri.
Mama, kama una shughuli kibao, nenda utarudi.
Niende nitarudi, alafu ile rejesho utalipa wewe. Utalipa wewe. Maana kwenu mtu akichelewa hata dakika moja mnataka faini yenu.
Mama, kama unalitambua hilo, basi nenda kakae, utarudi, tutakuita.
Kidawa.
Naambia jirani.
Safi kwema.
Kwema. Vipi tena mbona makaratasi?
Nimeleta fomu.
Mwenzako marejesho.
Kumbe.
Haki ya Mungu.
Miki Wagude. Miki Wagude.
Nipo.
Miki Wagude. Ndio ulikuwa unataka 700,000.
Ndio.
Hey. Sasa vitu ulivyoandika humu, makochi, friji la mlango mmoja havifiki hata 500,000. Hivi kweli Miki Wagude 700,000? I say Miki Wagude.
Sasa mbona anasema taarifa za watu hadharani wakati alipaswa kuzilinda taarifa zetu?
Ndio hivyo. Ndio hivyo. Kinachotuleta hapa shida. Shida ndugu yangu. Ndio yote haya. Ukiwa na shida inabidi uvumilie. Maana hata harufu ya choo unaweza ukaita manukato ya utuli.
Kweli shida haina adabu.
Sasa tusikilizane. Nikianza kuita majina tunakuja hapa chap chap, sawa? Tumeelewana?
Ehe. Jumla ahadi ni ngapi?
Nikiangalia kwenye grupu hapa ni 7,600,000.
7,600,000. Keshi ni kiasi gani?
Keshi ni 850,000 tu. Vipi?
Mbona unaguna?
Wewe huoni michango inavyosuasua? Na umebaki mwezi mmoja tu. Hem, tuendelee. Jumla kadi zako zote utakuwa umepata shilingi ngapi? Jumla kadi zako zote hizi zitakuwa ni ngapi?
Kadi zitakuwa 80.
Kadi 80 na mimi zangu ni 30. Jumla ya kadi zote hizo kutakuwa na shilingi ngapi?
Jumla itakuwa ni kama 700,000.
700,000? Kwa kadi 80? Uko serious kweli wewe? Yaani mimi kadi zangu 30 na kuletea 500,000 na tayari nishatumiwa muamala hapo 200,000, na huyo ni mtu mmoja tu. Hivyo uko serious na hii harusi? Hiki sio kijiharusi. Hii ni harusi ya Mori baba.
Mori, wasiwasi wako tu. Watu pesa huwa wanatoa mwishoni.
Acha kujifariji Jeff mpenzi wangu. Please. Nielewe. Mimi sitaki mambo ya bahati nasibu. Sitaki kubahatisha bahatisha. Hebu tuendelee. Katika kadi zako zote ulizokusanya, michango yako yote, jumla utakuwa umepata kiasi gani?
Itakuwa kama milioni 16 na kitu hivi.
Milioni 16.
Yeah.
Ehe. Kwa hiyo hapo bajeti yetu itakuwa shilingi ngapi?
Bajeti yetu kwa ujumla ni milioni 21.
Milioni 21.
Yeah.
Sawa. Hivyo unajua mimi nataka harusi ya namna gani? Mwangalie hapa. Umeona hapa?
Yeah.
Umewaona hawa mamaid? Si umewaona vizuri?
Okay.
Mimi sitaki mamaidi wavae kama watoto wa kipaimara. Mimi nataka mamaidi wavae wapendeze. Harusi yangu nataka iwe babu kubwa.
Hata mimi nataka harusi yetu iwe kubwa, iwe ya mfano.
Naona Sasa kama unataka harusi yetu iwe kubwa, babu kubwa kabisa, lazima tuipate hii milioni 21 hii kama ilivyo kwenye bajeti yetu.
Hicho mimi ndicho ninachokipambania.
Oh.
Poa za kwako? Safi. Jeni hapa.
Mbona namba ngeni, kulikoni tena?
Simu yangu ilizima chaji.
Ah.
Safi. Sasa ile nguo ambayo uliniambia nikuandalia ipo tayari.
Basi sawa, nakutumia message hapo chapo. Okay, poa. Ehe. Tulishia wapi vile?
Tulikuwa tunaongelea bajeti ya harusi yetu.
Ehe, basi ndio hivyo. Si unajua mpenzi wangu, hiki kitu huwaga kijirudii. Kinafanyika mara moja tu.
Ni kweli.
Kwa hiyo lazima mambo yawe mazuri kabisa. Ila naomba nikuombe kitu mpenzi.
Nini tena?
Mimi naomba unipe milioni 1.
Milioni 1?
Ndio.
Naitoa wapi sasa ghafla hivi?
Sasa mpenzi, si unaitoa kwenye zile michango ambayo tayari ushaichangisha?
Mori, kwenye michango tena?
Ndio.
Kwani ulikuwa unaitaka kwa ajili ya nini?
Nilikuwa nataka ninunue gauni na viatu vya kuingilia ukumbini.
Wewe si ulisema gauni na viatu nikuachie mwenyewe?
Ndio, lakini kwa sasa pesa sina. Nikipata tu pesa yangu nitakutumia. Nitakugea hiyo pesa, mimi hata sikucheleweshei.
Sawa. Ila ukumbuke hiyo wiki ijayo kuirejesha.
Naelewa mpenzi.
Maana hiyo pesa nilikuwa nataka niipeleke kwenye ukumbi.
Sawa baby.
Umeiona?
Nimeiona mpenzi wangu, asante. Asante baby.
Okay, poa.
Haya basi mimi ngoja nikuache niwahi kwenda.
Sawa, hata mimi mwenyewe nataka nijiandae hapa. Nataka niende kikaoni kwa sababu kuna mambo tunataka tukayaweke sawa.
Okay baby.
Poa.
Bye.
Bye.
Sasa kitu kimoja katika swala la muziki na MC naona kama bajeti imekaa sawa.
Kwa hiyo sasa hapa kwenye swala la MC pamoja na mambo ya chakula nafikiri inajulikana.
Au unaonaje? Ila
Ukumbi nimeshasema ni
hii swala la muziki na MC naona hiyo bajeti yake. Hawa maize hawa wapunguziwe hii hela. Ila sasa changamoto kubwa hili swala la ukumbi. Hii swala la ukumbi, mtu amelipa hii si nusu hii. Ukumbi changamoto nilikuwa namwambia huyo. Mwenyekiti.
Naam.
Samani, naomba utupe mrejesho kuhusiana na swala la ukumbi. Yaani hivi vitu vilivyokuwa bomu haviingia akilini kabisa. Je, mnaelewa nyinyi?
Wewe hiyo simu vipi?
Subiri kwanza, subiri kwanza.
Sio mapambo tu. Kuna mapambo, muziki na vyakula.
Subiri na wewe.
Tupe mrejesho inakuwaje?
Sawa kabisa.
Mimi naona hilo swala bwana harusi atuambie.
Samani mwenyekiti. Samani.
Tupe mrejesho kwanza.
Nilikuwa naomba nipokee simu mara moja.
Sasa simu vipi?
Naomba nipokee dakika mbili tu.
Sio utaratibu, sio utaratibu. Sio utaratibu.
Halo? Halo? Samani, nitakupigia. Nitakupigia. Samani sana.
Sababu yake yeye yule.
Halo? Mheshimiwa mwenyekiti.
Ndio.
Wanakamati wenzangu.
Unaona? Yaani kama
Kila mtu ana simu bwana.
vya ovyo ovyo.
Wanakamati wenzangu.
Ungezima simu.
Unaona?
Upo kwenye kamati. Ungezima simu. Zima simu.
Wanakamati wenzangu. Huyu mtu anayepiga ndio mtu ambaye anahusika na ukumbi. Kwa hiyo hapa alikuwa amenipigia anauliza pesa yake ambayo imebaki, kwa sababu kama mnavyojua nilimpatia pesa yake nusu, bado nusu natakiwa tummalizie.
Ndio maana mimi sikutaka kabisa kuingia kwenye hili kamati.
Halo. Mama, shikamoo. Hapana, nilikuwa nashindwa kupokea simu yako kwa sababu nilikuwa kwenye kikao. No, nitakuletea tu pesa yako mama, nitakuletea. Nitakuletea tu. Halo? Halo?
Huko ndio kuoa. Komaa.
Kaka, nitakomaa.
Unataka mambo makubwa ya harusi kama mtoto wa Bakhresa na Dangote. Na ule ukumbi uliochukua ndio balaa.
Tena wewe jamaa wa ukumbi kila wakati ananipigia. Nimemwambia nitamcheki kesho kutwa.
Kishavulia nguo, shatu yaoge.
Sasa hapa kipengele ni mama mwenye nyumba wangu. Nimekuwa nikimpiga saundi kila wakati, mwezi sasa. Namtokaje?
Mama mwenye nyumba yako ni kimeo. Malizana naye. Na hivi unavyopokea wageni atakudhalilisha.
Ndio. Najiuliza namtokaje? Maana hapa ninavyokuambia sina hata senti. Pesa yote nimemalizia kwenye harusi. Yaani inafika wakati mpaka najuta kuoa.
Usijute kuoa, mshikaji wangu. Ndoa ni baraka. Kwani mwenye nyumba anakudai kiasi gani?
1,400,000. Kodi ya miezi 6.
Wewe mpe miezi 3 kwanza. Yapoe.
Naitoa wapi?
Chomoa kwenye bajeti ya chakula.
We. Unasemaje?
Ndio, chomoa.
Wewe unajua nimeshachomoa ngapi alafu sijui zinarudije. Hapa ninavyokuambia kwenye pesa ya ukumbi imepungua karibuni 1,000,000. Nilimpa wife kwa sababu ya kwenda kununulia gauni, aliniambia atairejesha. Lakini pesa aliyokuwa anaitegemea imezingua.
Huo sasa ni msala. Huyo mwenye ukumbi hanaga masiala. Usipopeleka pesa kesho kutwa anakupiga chini, ukumbi anampa mwingine.
Tunafanyaje mshikaji wangu?
Hakuna kinachoshindikana. Sema tu kwa vile umeniambia unadaiwa na ukumbi. Mimi nikuja unadaiwa kodi tu. Sasa wa kukuondoa kwenye dhana hiyo ni mkopo chap chap.
Eh?
Wewe si una kadi original ya gari?
Eh.
Kakope. Unaenda asubuhi, mchana unachukua hela zako. Hapo ndipo mkopo chap chap unaporudishia heshima.
Sasa tunafanyaje kuhusu hiyo 1,000,000? Maana siku ndio hizo zimekaribia. Binafsi ilinibidi nimwombe yule mtu wa usafiri anivumilie ili pesa ya usafiri nipeleke kwenye ukumbi na chakula.
Nakuelewa mpenzi wangu. Ile pesa sio kama sikuipata. Pesa nilipata. Lakini yule mtu alioniandalia kunifanyia makeup sio mzuri. Ikanibidi niunganishwe na mtu mwingine wa kutoka Dar es Salaam. Ikanibidi nimpe advance kwa sababu ya kumzuia.
Sawa. Sasa
sijamaliza bado. Uliponiambia utaukosa ukumbi, ikanibidi niende nikaweke rehani kiwanja chetu ili nipate pesa ya kumnunulia mama magauni yake mawili. Moja la kuingilia kanisani, lingine la ukumbini. Ndipo akatokea mtu akanipa 3,000,000. Nikamkabidhi hati yangu ya kiwanja.
Kwa hiyo hapo una kiasi gani? Kiasi gani?
150,000.
We Mori, 150,000? 1,000,000 kwa 150,000? Kweli? Mori, unaleta masiala. Mimi nilikwambia kabisa hii pesa ni ya nini? Na siku zimeshakaribia, unafikiri tunafanyaje?
Sasa mimi ningefanyaje?
Mtu wa makeup pesa nimetoa mimi. Mama magauni yake mawili yote nimenunua mimi. Wadogo zangu tena wako wawili, nimenunua kila mtu suti na viatu, suti na viatu, pesa nimetoa mimi. Hapa kwenyewe nimejitahidi.
Hata kama Maureen, mimi si nilishakwambia hii pesa ni ya nini? Kwa nini ufanye matumizi mengine ambayo hatukuyapanga? Na ikiwa unajua kabisa lililopo mbele yetu ni lipi, kilichopo mbele yetu ni kipi? Kwa nini unafanya vitu ambavyo hatukuvipanga? Hivi ndivyo tulivyopanga?
Ah, Bwana Jeff.
Ndio afisa.
Habari yako?
Salama mkuu, kwema?
Sawa sawa. Kwema kwema.
Ndio.
Ah, kwa kiasi ambacho unachotaka kukopa milioni 8, milioni 7.
Tufanye 8 tu.
Milioni.
Tufanye 8.
Basi kwa mujibu wa ofisi yetu hapo unabidi uweke dhamana.
Ndio.
Hapo kama una gari na uwe na kadi original ya gari. Sawa? Imadi ile gari tuwekea GPS tujue kokote inapokwenda.
Mimi hilo nalifahamu na ndio maana hapa nimekuja nimekamilika. Kwa sababu nilikuwa najua kabisa nitakapokuja lolote linaweza likatokea.
Ndio. Hebu.
Nimekuja na faili lote. Kama unavyoona kuna kadi original ya gari, lakini bima ipo hapo.
Okay.
Mi gari yangu haina deni.
Ah, Bwana Jeff Kilomoni.
Ndio mimi.
Sawa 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 sawa. Basi una kadi yoyote hapo ambayo ipo active hapo?
Wewe tu sema labda nikupe akaunti ya benki gani?
Ah, benki yoyote, benki yoyote.
Sawa.
Benki yoyote. Naweza kunifikia hapa.
Sawa. Wapi?
Hapo.
Hapa.
Okay. Sawa sawa. Basi nusu saa tu mkopo wetu wa chap chap utakufikia.
Aha, nusu saa tu.
Nusu saa tu.
Kwa baada ya nusu saa kila kitu kinakaa vizuri.
Unajua? Ya, kwa sababu nafanya haraka haraka hata mimi nahisi mkono mtupu haulambwi.
Najua hilo, najua mkono mtupu haulambwi. Hilo halina shida kwangu.
Basi Bwana Jeff imeisha.
Sawa. Kwa hiyo baada ya nusu saa kila kitu kinakaa sawa.
Ehe. Ya, kila kitu kikaa sawa.
Sawa.
Ila utanitumia kwa namba yangu ile ile.
Namba yako ile ile.
Ya, ile ile.
Sawa mkuu, sawa.
Haya, sawa sawa.
Mkuu.
Bwana karibu sana.
Asante sana.
Ah, sawa sawa.
Asante sana.
Haya, ila usisahau marejesho.
Haina shida.
Sawa sawa.
Haina shida.
Wageni waalikwa, mabibi na mabwana, hivi sasa tunakwenda kuwapokea maharusi wetu Jeff pamoja na Maureen. Tunawakaribisha Karibuni sana, naomba tuwashangilie makofi na vigelegele kwao. DJ, ongeza vigelegele, ongeza vigelegele vingi. We chapa swele,
DJ Andrew B.
we
Creator.
sijasikia vigelegele, vigelegele vingi. We twende. Aha. Sijasikia vigelegele kwa bi harusi, vigelegele vingi. Twende. Aha. We. Ah. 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 We. Twende. Let's go. Aha. Aha. Twende. Wote, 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 wote mikono juu, wote mikono juu, wote nasema woyo woyo woyo. Twende. Woyo woyo woyo. Haya, tunainama, tunainuka, tunainama, we, tunainuka, we, tunainama, we, tunainuka wote. Haya, mguu mmoja juu na usishushe chini, mguu mmoja juu na usishushe. Woyo woyo woyo. Asante sana waheshimiwa wageni waalikwa, mabibi na mabwana, bwana harusi tunaye hapa, bi harusi pia tunaye hapa. Ni nafasi yako nzuri bwana harusi kuweza kutueleza toka unaingia umefika hapa una dance, ukitazama kwenye meza kila mgeni mwalikwa na kinywaji na sio kinywaji cha mchezo. Umeionaje hafla yako hii? Karibu sana.
Asante sana. Habarini za jioni mabibi na mabwana. Ama kwa hakika binafsi nimefurahi sana. Hii naweza nikasema ni harusi ya mfano kwa sababu kila nikitazama kila mtu nyuso yake ina furaha na watu wamekula vizuri, wamekunywa vizuri na kila ninayemwona, ama kwa hakika mmependeza, mmependeza sana. Asante sana.
Mmesikia? Asante sana, kama tulivyomsikia mwenyewe Tajiri Jeff. Sema umepoa tajiri. Sema tena umepoa tajiri. Alafu tunamalizia Jeff hala. Asante sana. Sasa tunamkaribisha the boss lady Maureen. Piga shangwe nyingi sana kwake. Malkia kabisa. Mama huyo, mama, mama huyo, mama. Malkia kabisa, tunakukaribisha sasa uweze kutuambia, maana watu wote ukumbi mzima macho ni kwako. Ukitazama makeup ni ya hali ya juu, ukitazama gauni moja la matata sana. Naomba utuambie hili gauni lina kosti gharama shingapi, muonekano mzuri mpaka unapendeza namna hii. Malkia, karibu sana.
Asante MC. Habari za jioni mabibi na mabwana. Vipi, mnaonaje ukumbi? Umependeza hujapendeza? Mapambo mnayaonaje? Hii ndio harusi ya Molly. Mpo? Hapa mnaponiona nimependeza sijapendeza? Hili gauni ni la milioni 3. Mpo? Asante MC, asante MC, asante MC.
Wewe, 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 wewe. Tunawaaga, tunawaambia bye bye. Wewe. Wewe.
Is where you spend most of your time, baby. So many times, hey. Here to, here to, here to, ni perfect design, baby.
Wow.
Oh.
Wow.
Pazuri eh? Pazuri eh?
Ni pazuri.
Oh.
Nimepapenda.
Pazuri sana. Sasa hebu ngoja kwanza, subiri kwanza. Unajua mimi nimechoka. Mori, unajua mimi No, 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 subiri ngoja kwanza. Njoo kwanza, njoo. Wewe hujachoka? Oh. Okay. Ngoja basi, subiri kwanza, subiri kwanza. Subiri kwanza basi. Ngoja nikuonyeshe kitu. Ngoja nikuonyeshe kitu. Ngoja kwanza. Mbona unachoka mapema? Eh?
Mume wangu, hebu kaa hapo kwanza. Maana hizi zawadi ni nyingi leo.
Mke wangu, kwa kweli Mungu ni mwema sana. Si umeona?
Hebu ngoja kwanza tufungue.
Nikusaidie kama
Mwenye.
Wow.
Siamini. Siamini mume wangu.
Mimi nilikwambia. Watu wametoa zawadi nyingi sana hizi.
Hey. Mbona hiyo?
Kwa hiyo unataka ukague zote? Haya basi basi. Basi haya kague. Lakini watu wamejitahidi sana.
Wow. Mume wangu.
Mungu ni mwema sana.
Mungu ni mwema.
I say wamejitahidi sana.
Watu wamejitahidi kuchanga.
Weka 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 basi weka. Umeona? Nilikwambia ziweke basi.
Unajua siamini.
Ndio uamini? Mimi si nilikwambia kikweli watu wamejitahidi sana mke wangu. Sana.
Mume wangu. Halo mama.
Sasa Mori, marahaba za hapo nyumbani.
Shikamoo.
Naomba urudishe hati ya kiwanja uliochukua.
Mi mbona sijui mama? Mi sijachukua.
Mimi na wewe tu ndo tunajua hati ilipo. Sasa mimi sioni nani amechukua.
Mama unanilaumu tu bure, mi sijachukua, sijui.
Naomba urudishe, na nitamwambia ndugu yako kila kitu.
Vipi?
Mama anawaka huko vibaya. Yaani mambo yashaharibika. Anataka hati yake.
Kwa hiyo
Kwa hiyo nini sasa? Wakati unaelewa ati mimi nimeipeleka kule na hela ya watu sijairudisha mpaka sasa. Unaniuliza kwa hiyo
sasa mimi nifanye nini?
ufanye nini? Yaani unaniuliza mimi ufanye nini?
Jamaa, mimi nifanye kitu gani?
Wewe si mwanaume, natakiwa ilipwe.
Mori, nilishakwambia mambo ya hati na familia yako mimi hayanihusu. Utajuana we na mama yako na wadogo zako. Mimi usinihusishe hata kidogo.
Yaani mambo ya hati yananihusu mimi na familia yangu. Wewe usihusishwe. Na wakati unajua kabisa ili swala mpaka nimeenda kufanya hivyo mimi ni kwa sababu ya swala lako na langu.
Kwa sababu ya nini? Wewe si ndio umeyataka haya? Wewe umetaka mambo makubwa, umetaka vitu vikubwa, umetaka harusi kubwa, matokeo yake ndio haya.
Kwa hiyo wewe haikuhusu.
Inanihusu nini? Mimi mwenyewe hapa nina mambo yangu kibao yananivuruga, nina madeni kila kona. Gari yangu mimi imeshapotea. Unazungumzia swala la hati yenu wakati mimi mwenyewe nimeshapoteza kitu changu cha muhimu.
Sasa si bora hata gari Jefu, tunaweza tukatembea kwa mguu. Hii hati mimi nitafanyaje?
Sasa unafikiri mimi hela natoa wapi? Mimi sasa hivi hapa hela natoa wapi?
Wewe si mwanaume Jefu.
Kwa hiyo
Si unapambana utajua unaitolea wapi wewe?
hivi Mori una akili wewe? Ndio maana mimi sikutaka haya mambo, ila wewe ndio umelazimisha. Wewe ndio umetaka mambo makubwa, harusi kubwa. Wewe ndio umetaka. Mimi nilikuwa nataka tufanye kutokana na hali yetu tuliyokuwa nayo, lakini wewe umelazimisha, ndio tumefikia hapa. Mimi sikuwahi kuishi maisha ya hivi. Sikuwahi kuishi maisha ya madeni mimi. Sikuwahi kuwa na madeni mimi. Mimi sikuwahi, lakini wewe ndio umetaka, ndio umesababisha haya. Leo unaniambia maswala hati, utajua mwenyewe na mama yako.
Huu sio muda wa kulaumiana Jefu. Ni swala la kutatua.
Nakwambia hivi, sina pesa ya kulipa, sina hela.
Jefu, fungua Jefu.
Nenda kafungue. Kafungue.
Sikiliza. Sikiliza, nenda, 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 nenda. Nenda yule mwanamke mwenzio. Mori, nakuomba nenda. Mimi hatunielewa. We nenda, wewe kaongee naye, we nenda. Mwambie sipo. Mwambie sipo.
Jefu, fungua, nimekusikia.
Shikamoo mama.
Shikamoo yako ya nini? Mwambie Jefu naomba hela yangu. Yuko wapi?
Jefu hayupo, ametoka.
Ametoka? Wakati nimemsikia.
Nilikuwa naangalia TV mama.
Mwambie nataka kodi yangu, nimechoka kumvumilia. Nikipiga simu apokei, kila kitu hataki. Anakaa tu bure, naomba hela yangu.
Sawa mama, akija nitamwambia.
Sio akija, naenda kwa mwenyekiti. Nikirudi unipe kodi yangu au utoe vyombo vyenu.
Mama, mbona umefikia mbali sana huko?
Nimeshindwa kuwavumilia, nimechoka.
Mori, nisikilize nikwambie. Mimi siwezi kuendelea kuishi katika hali hii tena. Mimi na wewe naomba tuishie hapa. Jua maisha yako na mimi nijue maisha yangu.
Nini?
Ndio hivyo. Jua maisha yako na mimi nijue maisha yangu. Basi mimi naondoka.
Jefu, unaniachaje Jefu? Unaniachaje mimi peke yangu hapa? Mimi ndio nitaweza kulipa hilo deni?
Sasa mimi nifanye nini? Sikia, wewe kama utaweza kulipa kodi, lipa. Na kama hutaweza utajua mwenyewe. Mimi naondoka.
Jefu, Jefu. Nitafanya nini mimi jamani?
Dada, nimekuja na jambo moja tu. Nataka kutambua hati iko wapi.
Ungekaa chini kwanza mdogo wangu.
Dada, siwezi kukaa chini. Nataka kujua hati iko wapi. Maana nasikia kuna mtu anataka kiwanja huko. Nataka kujua hati iko wapi. Dada, au unataka kunidhulumu? Nakupa siku moja. Hati ipatikane.
Nitafanya nini mimi? Nitafanya nini Mori mimi? Kiwanja ndio iko kishapotea. Madeni nadaiwa. Mume naye ndo kashaniacha. Nitafanya nini mimi? Najuta. Najuta sana.
Taka mambo makubwa kuliko uwezo wangu. Leo hii najuta mimi. Nitafanya nini na haya madeni?